Mwaka 1980.
Eh,
Yes, ndo nilipata wito wa kuwa mtumishi. Kwa hiyo tunaongelea 44 years ago.
ulikuwa bado kijana mdogo sana.
Yeah. Yes. I think nilikuwa na miaka kama 15 hivi au 16.
Na ilikujaje?
Hmm?
Ilikujaje? Uliupataje wito?
Unajua kuna ile hali unasikia rohoni kwamba unataka kumtumikia Mungu. Unajua hivi ni vitu vya rohoni. Sasa vitu vya rohoni mara nyingi ni ngumu sana kuvielezea. Lakini you are the only one who can feel it. Unasikia wewe ndani kwamba mimi pamoja na kitu kingine chochote nikipewa options, option yangu ni hii hapa. Kwa hiyo ndivyo nilivyosikia Mungu ananiita kumtumikia, kwa hiyo nikafuata mstari huo huo mmoja. Yeah.
Katika umri mdogo kama huo unajuaje kwamba huu ni wito?
It's clear kwa sababu nilianza hasa nikiwa na miaka 5 kusikia vitu kama hivyo. Unaweza kuona wazazi wanakueleza vitu, unaongea vitu ambavyo sio kawaida ya watoto na vinatokea. Kwa hiyo unapoanza kuongea vitu vinatokea, unaongea vitu vinatokea, wanaanza kuona huyu labda anakuwa ni mambo ya Mungu zaidi. Yes, kwa hiyo wanaanza kukulea katika hiyo njia. Kwa hiyo nikaenda hivyo, lakini nilipofika miaka hiyo sasa ndio nikaona kabisa kwamba sasa ndio nasikia kabisa.
Ni siku moja tu uliamka ukahisi hivyo au ilikuwa inakuja taratibu?
Gradual inakuja hivi pole pole, tangu ukiwa na miaka 5 unaenda mpaka unafika hapo.
Kwa hiyo ulipoanza sasa utumishi rasmi, ilikuwa lini?
Yes.
Kwamba sasa
Nadhani mwaka 1980 nilipoanza kusikia huo wito, nilianza kwenda nayo gradual, kama vile ambavyo unaanza kujifunza kitu, unaenda polepole mpaka unakuwa sasa uko kwenye hiyo field kabisa. Kwa hiyo ni muda mrefu.
Na watu vijana wa umri wako walikuwa wanasema huyu mwenzetu vipi?
Wanachukuliaje hao? Of course lazima, kwa sababu kama hivi mko na marafiki, marafiki wanashangaa kwamba kwa nini wewe unapenda mambo ya Mungu kila saa unatuambia twende kanisani, twende hivi, tufanye hivi. Lakini sasa kwa sababu ni kitu nilikuwa nacho mimi, so I didn't care, nikaendelea, nikajua hii ndio njia yangu. I was certain, yani nilikuwa najua kabisa kwamba hapa ndo njia natakiwa kufuata. Sikutatanika hivi wala hivi.
Kuna mtu yeyote kwenye familia yako ambaye amepita njia uliyopita wewe?
Hapana. Mwanzoni kabisa mimi ndio wa kwanza. Ya, hakuna historia hiyo hasa, mimi ndio wa kwanza. Kwa lakini baada ya hapo sasa na kuna ndugu zangu wengine pia wakaanza kupenda kuja upande huo.
Na ulipoanza kupata sasa watu wafuasi sasa, following kubwa, ni kitu gani ambacho ulikuwa ukifanya mpaka huko?
Ndio.
Na enzi hizo unajua hakuna mitandao ya kijamii ya kusema inabidi unasimama tu mahali na ufanye hivi.
Yes. Miaka hiyo tulikuwa tuna hata kuhubiri kwetu kulikuwa tofauti, kwa sababu ilikuwa tunahubiri kwenye masoko masoko, unakuwa na gitaa unaimba. Mimi ni mwanamuziki, napiga gitaa, kwa hiyo naweza kuimba, naimba kabisa professional kabisa, yani naimba vizuri sana.
Aha. Itabidi tuletee gitaa tupigie.
Mtu ambaye nilimpenda sana miaka hiyo kabla alikuwa anaitwa Marijani Rajabu. Ndio nilimpenda sana sana na nyimbo zake zile. Ilikuwa asubuhi na mapema, jua linachomoza. Unaona vitu kama hivyo. Sasa kwa hiyo nilikuwa napenda sana hiyo na nilifuatilia, baadaye akawa rafiki.
Ala,
Yes, kabisa kabisa, tukafahamiana. Hata baada ya kuwa namtumikia Mungu alipenda tu kujaga ananitembelea, tunaenda Nairobi tunaimba. Alikuwa anapenda kufuata. Sasa mimi bwana nikiwa na wewe naimba nyimbo za Mungu bwana. Kwa hiyo anabadili baadhi ya nyimbo, tunaimba pamoja nyimbo za Mungu kanisani mpaka
hukuwahi kurekodi naye? Hukuwahi kurekodi naye?
sikuwahi kurekodi naye mpaka alipoondoka, lakini alikuwa ananisupport kwenye nyimbo za Mungu. Kila akiwa na mimi anataka kuimba nyimbo za Mungu, hasa wakati wa mwisho mwisho wake. Kwa hiyo kifupi, nilikuwa tunaimba masokoni, mashuleni, tunafanya hivyo vitu vyote, na baadaye waumini walikuwa wana kawaida walikuwa wakisikiaga tu. Unajua zamani kutangaza ilikuwa lazima mtangaze kwa zile vitu vinaitwa horn speaker. Mnapita mnatangaza, watu wanakusanyika mahali kwenye kakiwanja kadogo ka shule, Basi mnahubiri hubiri pale kidogo, hivyo hivyo watu wakawa wanaendelea kubuild up, kubuild up mpaka kipindi nilipoanza kuona watu wengi sana ni mwaka 99.
Ndio.
Ndio nilipoanza kuona sasa watu sasa kama wamenielewa sasa wanaanza kuja kwa wingi kabisa.
Ulikuwa upate maswali kwa kijana mdogo huyu anajuaje mambo mazito namna hii?
Maswali yanakuwepo, na hii nadhani ipo pia kwenye historia. Kwa mfano Yesu Kristo alikuwa na pia anaulizwa maswali kwamba mbona wewe kijana mdogo sana miaka 12 unajibu maswali na unauliza maswali yenye hekima na busara, unatoa wapi hekima hii? Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo, similarities nadhani inatokea, mimi naweza kutokea.
Na tukirudi mpaka sasa hivi tumeona kazi ambayo unaifanya, lakini watu wangependa kujua GeorDavie ni nani?
Yes. Well, GeorDavie ni Mtanzania, Tanzania tu wa kawaida kabisa ambaye nimekulia nchini. Mimi sijapenda kuishi nchi za nje.
Ulikuwa na nafasi ya kwenda kuishi
Nilikuwa na nafasi ya kwanza kabisa, nadhani nilikuwa na miaka 19. Nilikuwa niende kumtumikia Mungu nikaishi Canada moja kwa moja. Nikafikiria, nikaona kama vile moyoni kuna kataa kwamba sihitaji kwenda nchi za nje kuishi huko. Nikapata nafasi hiyo baadaye, nafikiri nilipofikisha miaka kama 35 hivi, nikaanza kupata hiyo nafasi kwamba niende kukaa Marekani, na nikapata na watu kabisa. Lakini hapo nikawa nasikia kama Mungu ananikataza, ananiambia wewe utakaa kwenu Tanzania, mimi nataka ukae kwenu Tanzania, unitumikie nchini kwako, watu waone ushuhuda tangu ulivyokuwa kijana mpaka umekuwa mtu mzima uko kwenu katika nchi yenu, na umefanikiwa ukiwa kwenye nchi yako. Kwa hiyo nikaamua basi nibaki. Kwa hiyo sikuwahi kutamani kabisa. Nimekwenda kweli nchi nyingi, lakini sikuwahi kutamani kukaa hata nchi moja. Nilikuwa nahesabu siku kwamba ikishafika tu wiki moja basi, mwezi mmoja sitaki tena, nataka kurudi nyumbani.
za kurudi, hali ya hewa, chakula au nini?
Hali ya hewa, chakula, mara nyingi kwa nchi kama zile ambazo nchi za magharibi hazina shida sana, lakini nchi kama upande huu mwingine kama China, vyakula vyao kidogo sijavielewa sana, kwa hiyo ilikuwa napata shida. Nadhani nilipungua sana nilipoenda huko.
Na swali langu la kutaka kujua GeorDavie ni nani, ni kwa sababu watu wakikuona ukiwa jukwani, watu wakikuona unapita barabarani, ni mtu kama wa kuogopewa.
Yes. Yeah. Yes. Mimi hapana. Kwa nini lakini itakuwa hivyo?
Ukiangalia misafara yako, ukiangalia watu wanaokuzunguka.
Yes. Okay. Anyway, sema mimi nilijifunza kitu kimoja. Nilijifunza ku maintain standard. Nilijifunza ku maintain standard katika maisha. Kitu kimoja ambacho mimi naita kama God's Kingdom Government Standards. Sasa nikishasema God's Kingdom Government Standards, kwa hiyo na kuna neno juu linaanza keeping up with God's Kingdom Government Standards. Hicho ni kitabu ninaandika, nafikiri kitatoka mwaka huu unaokuja. Yes, keeping up with God's Kingdom Government Standard. Tangu nimejifunza mambo ya Mungu, Mungu aliniambia lazima u keep my standards, na hizi standards uziweke watu wajue kwamba mtumishi anayenitumikia mimi anatakiwa kuwa na heshima, aheshimike na akae vizuri, kwa sababu Biblia inasema siku zote kwamba nabii hapati heshima nyumbani kwao, lakini kwangu ikawa tofauti. Mungu akanipa heshima nyumbani kwangu katika nchi yangu. Yes. Kwa hiyo sidhani kama naogopewa, nadhani ni kwa sababu tu watu hawajazoea kuona watumishi wa Mungu wako katika viwango hivyo. Watu wamezoea kuona watumishi wa Mungu ni wachovu, watu ambao wanavaa nguo za ajabu ajabu, wanatembelea magari yamechoka, Na kuhubiri habari za kwenda mbinguni, kuondoka haraka hapa duniani kwenda mwendo kasi kwenda mbinguni. Sasa lakini sivyo mimi. Mimi nataka watu niwahubirie wafanikiwe hapa hapa duniani, waione mbingu kuanzia hapa duniani kabla hawajafika.
Nimeuliza hivi kwa sababu ukitembea unakuwa na walinzi wengi.
Yes.
Umewahi kutishiwa maisha au una wasiwasi na usalama wako? Kitu gani ambacho kinakufanya uwe na umezungukwa na
Kwanza tukianza na swala la ulinzi, ulinzi ni swala la kawaida kwa jamii yoyote ile au mtu yoyote yule. In fact, unajua hata serikali yetu tukianza hata wakati wa Mwalimu Nyerere, ukiwa na shilingi 15,000 unatakiwa kuomba usaidizi wa polisi kuzipeleka benki.
benki?
15,000 tu. Sasa miaka hii imeshaenda sana. Kwa hiyo tukianzia hapo, ulinzi upo unatakiwa. Lakini vile vile unajua kabisa kwamba hakuna mtu analala nyumbani kwake akaacha nyumba wazi. Hata kama ni mchana unatoka kwenda kazini, lazima utahakikisha umefunga. Au kama kunaweza kuweka watu wa security, unaweka watu wa security. Sidhani kama ni dhambi watu kuweka watu wa security. Lakini vile vile unapokuwa kiongozi katika jamii, watu wengi wanakuangalia. Labda nitakupa mfano mdogo. Wakati fulani, mara nyingi nimekuwa nikihudumia, niliwahi kuona watu wakitaka kunishika. Yaani unanyosha mkono kuwabariki, maelfu ya watu wanakimbia kutaka kushika. Kwa hiyo walinikwangua mpaka damu ilitoka, na baada ya kovu bado lipo.
Umeacha alama.
Damu ilitoka kabisa. Yaani alifaulu mtu kushika mkono, fanya hivyo akanichana. Kwa hiyo kuanzia hapo ikabidi kidogo kuanza kuweka sana watu wa kuwarudisha nyuma kidogo.
Wow.
Kwa hiyo si mbaya, ni sawa kabisa. Hata Yesu alikuwa na walinzi, kwa hiyo ni sawa kabisa. Na walinzi wa Yesu wale wanafunzi wake wale wengine walikuwa na sime. Kwa hiyo kiasi kwamba mtu mmoja aliongea neno tu akakatwa sikio. Kwa hiyo iko kwenye Biblia. Sasa yangu mimi haijafika huko, ni ya kistaarabu.
Mimi nimeingia hapa nimekuta kama nimeingia White House. Watu wana zile intercom zile za FBI kabisa.
Ndiyo. Nadhani ni njia yao ya mawasiliano, lakini ukweli ni kwamba ulinzi ni muhimu. Ulinzi ni muhimu. Yeah. Ulinzi ni muhimu. Si kwa mabaya, ila pia huwezi ukawa mzembe kiasi ambacho baadaye ukasema sasa inakuwaje mtu wa level hii alafu akajiachia ikawa hivi.
Kweli. Na mara nyingine si kwamba wasiwasi wa kudhuriwa, lakini kwa sababu watu wana mapenzi sana na wewe, wanashindwa Tuzungumzie huduma.
Yes. Yes, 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 yes.
Huduma sasa hivi unatoa nchi nzima au hapa Arusha peke yake?
Hapa Arusha ni ndio huduma mama, ndio huduma kubwa kabisa ambayo mimi mwenyewe nipo. Lakini nina huduma kwenye nchi 144 mpaka sasa. 144 duniani. Hiyo ni 70% ya nchi zote duniani.
Kabisa.
Kwa hiyo tukianzia na hapa nchini kwenye mikoa, kila mkoa kuna huduma. Ila mimi nilifanyaga tofauti na makanisa mengine kwamba mimi niliwapa uhuru watumishi kuita majina yao wenyewe zile huduma. Kwa hiyo wao wana respect tu kwamba nimewalea, wamekuwa watumishi na wanaheshimu hivyo, lakini wanaendesha hayo matawi niliyowapa, hizo huduma nilizowapa kikatiba. Yes. Kwa hiyo huduma zipo na nchi zingine pia, na kwa mfano Marekani tunaita huduma yetu inaitwa 5F Church. 5F Church. Kwa hiyo unaona iko tofauti, haitwi jina ambalo liko hapa nchini. Na hii ni kwa sababu niliwapa hilo jina nikawaambia nyinyi inabidi jina tuliweke liwe la Kimarekani.
Na maana yake nini 5?
5F maana yake ni Fivefold Ministries Church. Yaani huduma kanisa linaloamini katika huduma tano kulingana na Waefeso 4:11. Kwa hiyo niliwaambia waliweke hivyo kwa sababu Wamarekani wana namna zao za kuamini tofauti na sisi. Unajua sisi huku watu wanaamini kitu chochote zaidi, lakini kule kidogo watu wana reason vitu vingi sana.
Kwa nini?
Kwa nini huyu anasema hivi? Sasa lazima uwe smart sana katika kuongea, sio tu Mungu Mungu, lazima uwe smart katika kuzungumza. Hapa pia ziwepo.
Kabisa. Na unapozungumzia hivyo kwa Kiswahili cha mtaani unasema umepiga shule vizuri kabisa.
Kwa sababu si mara nyingi unakuta watu wa Mungu wanakwenda na kufanya PhD.
Yes.
Kitu gani kilikusukuma?
Na nilipenda kujifunza zaidi kwa sababu ya milango ambayo Mungu ananifungulia duniani. Unajua, you travel the world, unasafiri dunia na unakutana na watu mbalimbali, viongozi wa nchi mbalimbali, watu tu ambao wanapenda, wamekusikia habari zako, na kwa hiyo wanapenda kutaka kukaa tu na wewe dakika chache, wengine wanakukaribisha dina na hivi. Sasa lazima uongee kama mtu mwenye akili, sio unaongea kama mtu ambaye umeshika Biblia tu neno tu basi, lakini kuna na vitu vingine wewe unajua pia. Yes, yes.
Aha. Kwa hiyo unaweza kusema wewe ni mtumishi ambaye ni liberal, ambaye unatizama vitu, unatizama nyakati na kutoa tafsiri.
Yes, yes. Yes. Yeah. Exactly. Sijabanwa na ile imani mrengo ule fulani wa kuwa na ile imani kali ya kanisa tu. Hiyo ninayo na naamini kwenda mbinguni, lakini naamini kwamba mimi sasa nisipofanikiwa hapa duniani, hata mbinguni itakuwa kidogo kuna shida. Kwa sababu inakuwaje Mungu ametupa kumiliki hapa duniani, kutawala, alafu hujaweza kufaulu kumiliki na kufanikiwa? Kwa hiyo naamini katika hivyo, lakini naamini pia watu wote wa imani zote wana haki sawa ya kumwamini Mungu, na sioni shida kukaa nao na kuongea nao na kupiga story. Tofauti na mtu alioshika imani moja tu ya namna fulani, hataki kuchangamana na watu wengine, watu wa imani zingine. Mimi ukiniweka na Wahindi, Wahindu, Buddha, Waislamu, watu gani, mimi nakaa nao tunaongea vizuri sana, tunaelewana. Nilienda kule Dubai, tumeongea na masheikh vizuri sana, nimepiga ile nguo yao ya ile kitu fulani. Nikawa wakasema wewe utakuwa ni Mwarabu tu kwa vyovyote. Yes, kwa hiyo ndio hivyo.
Na unapoandaa, unapojiandaa kwenda kutoa sasa, kutoa neno, huwa unajiandaa vipi?
Yes. Ndio.
Unafanya maandalizi, unafanya rehearsal usiku kabla ya kwenda, au kwa sababu una uzoefu tu sasa hivi unaweza ukaamka na ku freestyle?
Unajua inaanza mbali, inaanzia kwanza sisi katika imani tunaamini kwanza lazima ukae umtafute Mungu kwa maana ya maombi na hivi na hivi, hivyo vitu. Sasa ukishavi practice kwa miaka mingi sana, baadaye unaanza kuwa experienced. Kwa hiyo ni sawa na katika vyeo vya jeshi tu, unakuja kuwa major, major general, baadaye general, field marshal, baadaye marshal. Sasa unakishafika level hiyo, ukishikwa tu koti usiku, inabidi ukiamka unajua nini cha kufanya saa hiyo hiyo. Huhitaji kuanza kufikiria, sasa lazima niende mlimani nikafunge na kuomba kwanza ndo nikapate neno la kesho. Kuna vitu ambavyo vinakuwa vimejijenga kwako tayari, umevijua na unajua unaweza kufanyaje. Lakini kuna mbinu sasa ambazo zingine ambazo kila mtu anapoitwa na Mungu anapewa siri zake peke yake. Hizo ndo niseme labda ndo siri ya tofauti ya Coca-Cola labda na soda fulani, tofauti ya kinywaji fulani na kinywaji fulani. Kila mtu ana siri yake. Sasa na mimi kama prophet wa aina yangu na siri yangu na mimi Mungu alionipa ya kuoperate, ndio maana nimeweza kufika hapa nilipofika.
Kwa sababu nikikufuatilia ukiwa unazungumza, kwa sisi ambao ni waandishi wa habari, unaona kabisa ile labda ni script uliandika ukajua nitapita hivi, nitapita hivi, nitapita hivi.
Yes. Yes. Of course kujiandaa ni muhimu sana. Ni muhimu, lakini haikupi kazi sana kama unajua field yako. Kama unaijua field yako haikupi kazi sana, kwa sababu tayari umeshajua kumuomba Mungu, kukaa mbele ya Mungu, unajua jinsi ya kuwa na Mungu na kuwasiliana naye. Sasa kuna vitu vingine ni intellectual ambavyo ni lazima sasa unaongea na watu wenye akili, ujue kabisa umestudy vitu na umestudy dunia, umejua inaenda wapi, unajua hawa watu pia utawatoa kutoka hapa kwenda mahali fulani. Yes, na ndio maana inakuja uniqueness sasa. Yeah.
Nani alikujenga, alikuinspire kuweza jinsi unavyotawala jukwaa, jinsi unavyozungumza, vituo?
Okay. Yes. Mimi kusema kweli ni watu wawili tu wameniinspire duniani. Watu wawili tu.
Mmoja mwimbaji marehemu sasa hivi anaitwa Andraé Crouch. Huyo ni Black America, aliniinspire sana kuimba na nini na kila kitu. Lakini wa pili ni Myles Munroe. Yeye naye ni mweusi kutoka Bahamas. Yes, naye ameniinspire sana. Ni marehemu sasa hivi, alifariki kwa zamani kidogo kwa ajali ya ndege. Nilipenda wisdom yake katika kufundisha. Yaani ukikaa anavyofundisha unamwangalia namna unaweza, huyu jamaa anatoa wapi material namna hii? Yaani mpaka unachizika akili. Yaani unafikiria anawezaje kujua siri nyingi namna hii? Kwa hiyo nikaamua niwe mwanafunzi wake kabisa kabisa, yani nijifunze kabisa, nielewe, nisome vitabu vyake karibu vyote. Yani kama tu nimekuwa chuoni kwake kwa kifupi. Ndio nikaelewa vitu vingi sana. Sasa ndio nikafika mahali sasa, baada ya kumaster vitu vyake vingi na kujifunza hekima zake, baadaye nikafuata barabara yangu sasa ambayo inaendana na mahitaji ya watu ninawahudumia mie, sio yeye. Sasa yeye ana jukwaa la watu wake, lakini na mimi pia nina watu wangu.
Kabisa. Umesha kusimama kwenye jukwaa hivi ukatizama ukasema ili jukwaa, umati ule uko pale ukakutisha?
Ndio. Nikianza miaka ya nyuma, yes, kabisa kabisa. Na recently nilikuwa Philippines, ya, kwenye arena moja kubwa sana ambayo ilikuwa imejaa watu kila sehemu, yani kila mahali unaona watu weupe, yani mpaka kusema hapa yapo tunaanzaje hapa? Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Ni kweli kabisa kuna vitu kama no, lakini unakuwa na courage, unakuwa na courage kwa sababu I think kitu kikubwa zaidi ni to see yourself, the real you, who you are.
Unafanyaje sasa kaka ukifika?
Ukishajua wewe ni nani from within yourself. Mfano, wewe unajijua kabisa ni Salim Kikeke. Kwa hiyo unajua kabisa mimi nikiwekwa CNN najua naanzia wapi, japo ni shirika labda tofauti, lakini kuna the real you ambaye umeshapambana katika majukwaa. Kwa hiyo yule wewe yule ndio sasa inakuwezesha, yule ndio anakuwezesha kusimama. Kama mimi sasa nikisimama nikiangalia watu naona after all mimi ni GeorDavie, bado nahitaji kuongea na hawa watu na wanatakiwa kunisikiliza. Kwa hiyo bado unaweza, unaenda tu. Unaenda. Yes.
Hapo awali ulizungumzia kwamba unatakiwa ukipata wito kama huu uishi maisha ambayo hata Mwenyezi Mungu anakwambia ndio uishi. Umekuja hapa kwako, nyumba nzuri sana, na hata hapa toka kwenye saluni yako binafsi ya kunyolea nywele.
Saloon. Yes. Yes.
Ni maisha ambayo ulipiga picha wakati unaanza hii kazi kwamba ungetamani kuja kuishi hivi?
Yes, kitu kimoja ambacho nilijua Biblia inaposema enendeni mkatawale, hilo neno lilini strike sana, na kila nilipomsikiliza mwalimu yoyote kuanzia huyo ninayekwambia Myles Munroe, yani anasema kabisa kwamba chochote utakachoshindwa kukitawala hapa duniani, mbinguni usitegemee kupewa kitu chochote ukaona ni sehemu ya maisha yako. So you have to do it from now. Kwa hiyo nilianza kuona pia kwamba kama siwezi mimi kufanikiwa, siwezi kumwambia mtu nimhubirie, nimwambie wewe unaweza shida yako yuka, na wewe siku moja ukaona umepata gari jipya, itakuwa ngumu sana. Lakini unajua we learn by examples, sio tunajifunza kwa makosa tu, lakini pia we learn by examples.
Kwa mfano.
Yes, kwa mifano. Sasa kama mwalimu wako mfano hana kitu chochote, lakini anategemea akuombee wewe upate kitu. Sasa ina maana wewe lazima uwe na imani kubwa ya kumwamini Mungu kuliko yeye. Ndio ile tulikuwa kwenye kikao na mkuu wa mkoa wetu hapa Arusha juzi, akawa mkuu wa mkoa Paul Makonda akasema watumishi wa Mungu pamoja na kuhubiri Biblia, lakini tafuteni hela.
Paul. Paul Makonda.
I think he was very right. Yaani hicho ndio kitu kinaweza kufanya mnyonge hata katika mahubiri yako. Yaani unaweza ukafundisha somo kutokana na unyonge wa mtoto hajaenda shule, unyonge wa hujui utapata wapi hela, hujui ukitoka baada ya kuhubiri utasafirije kwenda nyumbani, labda umuombe muumini akupe lift. Ule unyonge ule utafanya usifikishe ujumbe wa watu vizuri, ujumbe kwa watu vizuri Mungu alokupa. Lakini Mungu akikubariki ukawa vizuri, basi unaweza ukahubiri ukiwa na confidence kabisa, yani confidence kwamba hawa watu lazima watoke hapa walipo wapande ngazi zaidi, na kila siku utawafundisha namna ya kupanda ngazi zaidi.
Mtu akiona maisha unayoishi na kwa sababu ni mtumishi wa Mungu anafikiri hela zilishuka tu kutoka mbinguni.
Yes.
Hela zako unazipata wapi?
I work, man. I really work. Tena I work very, nafanya kazi very hard. Yani sana. Na nitakueleza simple. Kwanza nilijenga platform kwenye maisha. Nilianza kumtumikia Mungu nikiwa kijana kama nilivyokuambia, it pays. Tofauti na mtu alianza akiwa tayari umri umeenda. Mimi nilipoanza kule nilianza kujenga platform. Nikajenga brand. Jina leo GeorDavie ni brand katika kazi ya Mungu. Sasa leo nakwambia niko kwenye nchi 145. Zile nchi ziko za wazungu mbalimbali, Marekani, wapi, na wale wote wananiita baba kwa sababu nakaa nao na kuwafundisha how to build a strong church. Sasa unapomfundisha mtu jinsi ya kutengeneza kanisa kubwa lenye nguvu kama nililonalo, watu wanakusikiliza vizuri. Sasa watakusikiliza bure. Time is money. So I teach you, you have to pay back. See? Kwa sababu nimesafiri kutoka Tanzania, nimekuja kwenu, nimepanda ndege, sijakaa economy class. Kwa hiyo of course ni gharama, kila kitu ni gharama, kila kitu ni gharama. Sasa nimefika kwenu, nimewafundisha. Baada ya kuwafundisha, then wao sasa wanatoa sadaka sasa kwa moyo wao kusema okay, tumepokea, kanisa letu linaenda vizuri, dola 500,000, dola 1,000,000, dola, nakwambia sasa wazi, maana leo nimekutana na Salim, kwa hiyo lazima nikujibie maswali kutoa utata. Sasa ukishapata hivi, ina maana unaweza kujenga God's Kingdom Government.
Yeah.
Unaweza kuwa na magari mazuri ukaenda kuhubiria waumini. Kwa hiyo lakini hizi sadaka za kanisa kama hizi za hapa nchini, sadaka 500, 500, 500, ningekuwa sawa na watumishi wengine wa kawaida tu, huwezi kwenda mahali.
Ndio hizo nilikuwa nataka niulize.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.